Moja, mbunge aliyechaguliwa na wananchi, mbunge wa jimbo haendi bungeni kwenda kuwakilisha familia yake, haendi kwenda kuwakilisha tumbo lake, haendi kwenda kuwakilisha mke wake, baba yake wala mama yake, anaenda kuwakilisha wananchi waliomchagua jimbo lake. Lakini pia anaenda bungeni kutunga sheria ambazo zitawasaidia Watanzania wote wa nchi nzima. Anaenda bungeni pia kwenda kuisimamia serikali, kwa sababu kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali. Lakini pia mbunge kama unaenda kuwakilisha wananchi, huwezi ukawa unaondoka jimboni kwenda bungeni, haufanyi mikutano ya hadhara, hauwaambii wananchi, jamani, mimi naenda bungeni, hebu nipeni kero zenu nikazipeleke bungeni, kwa sababu mbunge ziko kero ambazo anazipeleka bungeni moja kwa moja ili serikali kuu ikazifanyie kazi. Lakini pia ziko kero ambazo wanazipeleka kwenye baraza la madiwani, kwa sababu mbunge pia kwenye baraza la madiwani, mbunge pia ni diwani. Sasa mbunge Mwenisongole, George Mwenisongole aliyepita kimchongo mwaka 2020, ambaye kwa kweli ule uchaguzi haukuwa huru wala haukuwa haki, alipitishwa tu na mwenda zake Magufuli. Mikutano ya hadhara hafanyi, anapoenda bungeni wananchi hawajui, akirudi wanakuja kumuona tu mtaani, wala muone akifanya mikutano ya hadhara. Sasa mawazo ya wananchi anachukua saa ngapi? Mbozi tuna kero za kahawa, Mbozi tuna kero za wakulima wa mahindi. Kwa mfano kama saizi kuna hawa waliopima mahindi yao NFRA, hawajalipwa pesa zao, miezi miwili imepita hawajalipwa pesa zao. Mbunge amekaa kimya, hasemi chochote kile. Wananchi wako ambao wamepima kahawa wana miezi kadhaa hawajalipwa, mbunge amekaa kimya, hatumsikii bungeni anaongea mambo ya kahawa haya, hachukui hoja za wananchi kwenye mikutano ya hadhara. Sasa huyu ni mbunge au ni pambo tu limekaa pale bungeni? Kwa mimi niseme tu kwamba nilipokuwa mbunge mimi, kitu ambacho wananchi watanimiss na kitu ambacho wananchi nilikuwa nakifanya kabla sijaenda bungeni, nilikuwa nafanya mikutano ya hadhara maeneo mbalimbali kwenda kuchukua kero za wananchi. Ziko ambazo nilizipeleka halmashauri kwenye baraza la madiwani, ziko ambazo nilizipeleka bungeni na zikapatiwa ufumbuzi, na hata zile ambazo zikupatiwa ufumbuzi nilikuja kuwaambia wananchi, hii nimeipeleka iko katika hatua hii na hii haijapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo nilipeleka hizo kero za wananchi na nilienda kuwasikiliza wananchi na nilifanya mikutano kwenye vijiji vyote vya jimbo la Mbozi. Tangu tupate uhuru kwenye nchi hii, hasa kwenye jimbo letu la Mbozi, hakuna mbunge ambaye amewahi kuzunguka vijiji vyote kufanya mikutano ya hadhara wakati wa kampeni. Baada ya kampeni, mimi nimeenda kuvunja rekodi hiyo, nimezunguka vijiji vyote kukusanya kero za wananchi. Nilikuwa nazipeleka halmashauri, nilikuwa nazipeleka bungeni. Hizo kazi hata wananchi wanajua. Jambo la pili, huyu mbunge aliyepita kimchongo mwaka 2020 Mwenisongole hawaambii wananchi kuhusu pesa yao ya mfuko wa jimbo. Na jambo hili yeye pamoja na mwenzake wa jimbo la Vwawa hawaambii wananchi kuhusu pesa ya mfuko wa jimbo. Pesa ya mfuko wa jimbo inatolewa kila mwaka. Pesa ya mfuko wa jimbo, hiyo pesa ya mfuko wa jimbo, jimbo la Mbozi ni zaidi ya milioni 50 inayotolewa. Mimi pesa ile ikitoka, nilikuwa naenda kuwaambia wananchi pesa yenu ya mfuko wa jimbo imetoka milioni 50 na ngapi, milioni 51 au milioni 50. Hebu niwaambieni wananchi wa kijiji cha Igamba tufanye nini? Wananchi wa Mlowo tufanye nini? Wananchi wa Nambizo tufanye nini? Zile pesa za mfuko wa jimbo tulienda maeneo mengi, tumemalizia miradi ya wananchi ya zahanati, maboma ya shule maeneo mbalimbali. Ukienda na Mbala kule kuna zahanati pale ipo mpaka leo, tumetumia pesa mfuko wa jimbo kupaua yote kuimaliza. Nenda kule kijiji kinaitwa Isela, japo nasikitika hizi zahanati tangu nimeziacha hivyo hivyo hawajazimalizia. Nadhani wanasubiri Haonga rudi tena, Mungu akitupa uzima, ili akamalizie miradi hiyo pale iache, maana hao wengine wamepwaya sana waweze kuvaa viatu vya Haonga. Kwa pale za Nambala kuna zahanati imeachwa, nenda Isela kuna Pagala, ile zahanati tulipiga, walipiga wananchi mpaka kwenye boma, mimi nikaenda kumalizia kupaua mbao na bati. Nenda maeneo mbalimbali, nenda Shihando, kule Itaka, maeneo mengi tumetumia pesa mfuko wa jimbo.
Yako maeneo mengine wameyatelekeza mpaka leo yako kama alivyo. Lakini maeneo mengine machache yako ambayo baadhi ya maeneo yamekamilika. Lakini hayo yaliyokamilika ni yale ambayo niliyakamilisha mimi nikiwepo kutumia pesa mfuko wa jimbo. Kwa hiyo Mwenisongole aliyepita kimchongo kiujanja ujanja 2020 atuambie pesa mfuko wa jimbo la Mbozi ya mwaka 2020 nilipokuwa na poro ubunge kwa mtoto wa bunduki, ile zaidi ya milioni 50 iko wapi? Pesa mfuko wa jimbo 2021 iko wapi? Pesa mfuko wa jimbo 2022 iko wapi? Pesa mfuko wa jimbo 2023 iko wapi? Pesa mfuko wa jimbo la Mbozi ya 2024 mwaka huu iko wapi? Atuambie hizo pesa zimeenda wapi? Baki hakuna anapozitaja. Labda ninyi waandishi wa habari amewalika, amewaambia hizo pesa anafanyia nini? Kwa sababu sio pesa yake ile. Ile pesa ni pesa ya wananchi. Mbunge ni mwenyekiti wa kamati ya mfuko wa jimbo. Wewe unaongoza vikao vya kugawa hizo pesa ziende huku, ziende kule, ziende kule. Unaona? Hiyo pesa hajasema. Mimi Haonga nilikuwa mstari wa mbele na wananchi wananikumbuka mpaka kesho kwenye matumizi sahihi ya mfuko wa jimbo na kusoma mapato na matumizi ya mfuko wa jimbo. Hakuna mbunge ambaye kufanya hivyo katika jimbo la Mbozi. Sio Mwenisongole tu. Hata Zambi ambaye mimi nilimuondoa madarakani hakufanya hivyo. Lakini pia sio hilo tu ambalo wananchi watanikumbuka la uwazi. Wananchi watanikumbuka mimi kwenye swala la kutetea haki za wanambozi. Hata ukisikia mtu anasema Haonga hajafanya kitu, inabidi muulize akapimwe na daktari kichwani kwake kuna nini. Labda inawezekana baada ya kuwa na ubongo kichwani, inawezekana na matope kichwani. Unaposema hakufanya kitu, kwa sababu mimi nimelinda haki za wanambozi. Ukiachana na hiyo pesa mfuko wa jimbo, ukiachana na mambo ya mikutano ya hadhara ya kukusanya maoni ya wananchi na kuwapeleka Dodoma na mrejesho, lakini mimi nimetetea haki za wanambozi mbalimbali. Kwa mfano, kulikuwa na swala moja linaitwa makomando. Ninyi waandishi wa habari mnafahamu. Kulikuwa na jambo linaitwa makomando. Mama zetu akipata ujauzito, akifikisha ujauzito miezi sijui miwili sijui mitatu, akienda zahanati au kituo cha afya, anaambiwa nenda kamuone komando ndipo uanze kupatiwa huduma za uzazi au huduma uanze kuhudhuria kliniki. Mama akienda kule, kwa hiyo anaitwa komando, anakutana na kada wa Chama cha Mapinduzi aliyewekwa pale, anakwambia toa shilingi 50,000 ili uendelee na huduma za uzazi au kuhudhuria kliniki. Huyo mama anatoa hiyo shilingi 50,000, akishatoa hiyo hela ndio anaenda kupokelewa kule kituo cha afya au zahanati. Unaona? Sasa hiyo ilikuwa ni kodi ya mimba. Hiyo ni kodi ya mimba. Mama zetu walikuwa wanatozwa kodi ya mimba. Mimi ilikuwa ni ajenda yangu mwaka 2020 kwamba nikipita kuwa mbunge wa jimbo la Mbozi kwa tiketi ya Chadema, mimi nitaenda kuhakikisha kwamba nakomesha hawa ambao wameacha kwenda kulima mahindi, wameacha kwenda kulima kahawa, wameacha kwenda kutafuta pesa, wanataka kwenda kudalalia mimba za mama zetu kutoza kodi. Nitaenda kuzuia kuhakikisha kwamba kodi ya mimba kwa kina mama inaondolewa. Nilipopaza sauti sana, alipokuja Tundu Lissu nikampa hiyo ajenda kwenye mkutano wa hadhara, akaipigia kelele zake sana. Baadaye hilo swala lilikuja likaondolewa. Nakumbuka Magufuli alikuja kaliondoa kwenye mkutano wa hadhara pale Mbimba Takri pale, lakini aliyelianzisha na kulipigia kelele, na ilikuwa ni ajenda, haikuwa ajenda ya CCM wala mgombea CCM, hakuwa na ajenda hiyo, ilikuwa ni ajenda yetu sisi. Hiyo kitu ilipigiwa kelele mpaka leo imefutwa, kutetea haki za kina mama, kwa sababu hata Pascal Yohana Haonga ametoka kwenye tumbo la mwanamke, tumbo la Shali Mwasenga. Kwa hiyo mama zangu nimetetea haki yao. Kwa hiyo jambo lingine nimetetea pia haki mbalimbali za wanambozi. Je, mnakumbuka vizuri mwandishi wa habari, wanambozi waliambiwa kwamba ni marufuku kupanda malori yanayotoka Mlowo kwenda Kamsamba, yanayotoka Mlowo kwenda vijiji mbalimbali vya wilaya ya Mbozi. Aliyekuwa ametoa amri hiyo ni Chiku Galawa, aliyekuwa mkuu wa mkoa kipindi hicho. Mimi nikamtafuta Chiku Galawa, nikamwambia kwa nini umetoa amri hiyo? Mimi nitaenda kuambia wananchi wapande usafiri ambao upo, kwa sababu wananchi wana usafiri mwingine. Ni kweli hamna mtu anayefurahia kupanda kenta, hakuna mwananchi anayefurahia kupanda fuso, hakuna mwananchi anayefurahia kupanda pickup. Wananchi wangependa kupanda mabasi na usafiri mzuri, lakini wananchi wanalazimishwa kutumia malori, kutumia kenta na fuso kwa sababu hawana usafiri mwingine unaenda huko vijijini. Je, watembee kwa mguu kutoka hapa Mlowo kwenda kwa mfano toka Mlowo unaenda kijiji cha Hangomba, unatoka Mlowo unaenda kijiji cha Sasenga, unatoka Mlowo unaenda Idiwiri, unatumia usafiri gani? Unatoka Mlowo unaenda Hezia, Kuna basi gani linalotoka Vwawa kwenda Ezia? Kuna basi gani linalotoka leo hapa kwenda Mpangala? Kuna basi gani linalotoka leo hapa kwenda kijiji cha Mburu? Huko kuna Kenta, kuna Fuso. Kwa wananchi nilisema watapanda usafiri uliopo mpaka serikali itakapoboresha miundombinu ya barabara zikae vizuri, ili wenye mabasi waweze kupeleka mabasi yao huko, kwa sababu hiyo ni biashara. Hakuna mwenda wazimu ambaye leo anaweza pale akaenda pale stendi ya Mlo au stendi ya Vwawa ikatoka Fuso akaingia kwenye Fuso wakati basi linapita hapo, wakati Costa inapita hapo, wakati Haisi inapita hapo. Atapanda Haisi, atapanda Costa, atapanda basi kubwa. Sasa wao Chiku Galawa akasema ni marufuku wakati hatuna usafiri wa kwenda vijijini huko zaidi ya Kenta na Fuso. Kwa hiyo nikasema mimi nitatetea haki ya wanambozi, kwa sababu ukiniambia mimi kati ya kutembea kwa mguu au kupanda Fuso au kutembea kwa mguu au kupanda Kenta, kipi bora? Nakwambia bora anayepanda Kenta atafika haraka na shughuli zake atazifanya kwa wakati, atarudi kijijini kwenda kufanya shughuli zake, atarudi mjini kwenda kufanya shughuli zake. Kwa hiyo hayo mambo yalikuwa mimi niliwekwa ndani na Chiku Galawa kwa sababu ya kutetea wanambozi. Na mimi tangu niwe mbunge kwa miaka 5 ile nimewekwa ndani sana, nimewekwa lock up mara nyingi sana, zaidi ya mara 10 kwa sababu ya kutetea wanambozi. Nimewekwa ndani sio kwa sababu nilikuwa naiba kitu cha mtu, sio labda niliiba kuku, sio kwamba kuna sehemu niliiba kitu. Nimewekwa Mbozi ndani kwa sababu ya kutetea haki za wanambozi, kutetea wanambozi. Na ndio maana toka mwaka 2020 baada ya kupora ubunge mimi siwahi kuwekwa ndani tena. Nikiwa mwalimu kabla 2015 sikuwahi kuwekwa ndani kwa sababu ya nani, ya mambo ya nani haya, lakini nimewekwa ndani kwa sababu ya kutetea haki ya wanambozi. Na mbunge yuko tayari kusurubiwa kwa niaba ya wananchi wanaowaongoza. Kama uwezo ukawa tayari, maana yake wewe sio mbunge. Kama unaogopa kwenda kulala lock up kwa sababu wewe unaogopa kugombana na watawala kwa sababu ya kutetea wananchi, hufai kuwa mbunge, unatakiwa kakae nyumbani. Mbunge gani usiyesoma mapato na matumizi ya mfuko wa jimbo? Mbunge gani usiyeshiriki mambo ya kijamii? Leo kuna mambo ya kijamii ya misiba mengi tu yanatokea. Mbunge unaweza kumuona msibani hivi na kuweje? Mpaka yeye mwenyewe anasema eti Haonga amekuwa ni mbunge wa misiba. Ni kweli, mimi nashiriki sana misiba kwa sababu najua mimi nilipofiwa na baba yangu watu walihudhuria kwenye msiba wa baba yangu. Ninapofiwa na ndugu zangu watu wanahudhuria sana kwenye misiba ndugu zangu. Kwa nini mimi wananchi wakifiwa mimi nisiwe mstari wa mbele kwenda kushiriki matatizo ya wananchi, kwenda kushiriki misiba yao? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, niseme tu kwa ufupi kwamba mimi wananchi watanikumbuka kwa kazi kubwa niliyoifanya, na kazi hiyo hamna aliyevunja rekodi hadi sasa, sio Mwenisongole, sio Zambi, na watakao kuja kama watakuja kimchongo nao hatavunja rekodi. Na naamini wananchi wana akili na wananchi wanajua nani kafanya nini kwa muda gani. Nadhani ndio hayo ambayo nataka nizungumze kwa ufupi, na hayo ni mengi nimeyafanya jimboni na ni mengi nimeyafanya bungeni. Nimefanya kila sehemu haya mambo. Ninapokuja swala kwa mfano swala hili la AMCOS, nilipeleka hoja binafsi bungeni pale. Swala la AMCOS kwenye zao la kahawa nilipeleka hoja bungeni pale, japo kwa Job Ndugai alikuja kuizuia ile hoja, lakini hoja ile ambayo nilipeleka bungeni ilikuwa ni hoja ya kutaka kuwe na soko huria katika zao la kahawa. Makampuni yaruhusiwe kama zamani ya kina Dodoma ni aje anunue kahawa, watu binafsi waje wanunue kahawa, lakini kama vipo vyama vya msingi vya ushirika navyo vinaenda kununua kahawa, navyo viende vishindane na makampuni, vishindane pia na watu wengine, ili mwananchi aweze kunufaika. Maanake kukiwa na ushindani kwenye zao la kahawa, kukiwa na ushindani kwenye soko, wanaonufaika ni wakulima. Kwa hiyo nipeleka hoja ile binafsi, lakini mbunge huyu wala simsikii bungeni anazungumzia mambo haya tena, kwa sababu mwisho wa siku hana uchungu na kahawa. Si wengine tumesomeshwa na kahawa, tumesomeshwa na mahindi. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, ni mambo mengi nilifanya nikiwa mbunge wa jimbo la Mbozi, nikiwa bungeni na nikiwa nje, na nikiwa vikao vya bunge vikikamilika, na nimeendelea kuyafanya hata baada ya kunyang'anywa bunge, nimeendelea kuyafanya na sitaacha kufanya hivyo, kwa sababu ni wajibu wangu kupigania haki, kwa sababu nikinyamaza kimya bado nitaumia kuona baadhi ya mambo hayaendi vizuri, kwa sababu kuna mwanafalsafa mmoja amewahi kusema dunia imewahi kuwa mahali pabaya pa kuishi, sio kwa sababu ya watu wabaya kufanya mabaya au kutenda mabaya, bali ni kwa sababu ya watu wema kunyamaza kimya pale uovu unapotendeka. Hatutaacha kupaza sauti. Asante sana.